We have said nasty things about each other. We have hurt one another. On my behalf, Ndugu, I ask for your forgiveness.
Ndiyo matamshi yaliyosheheni hapa, Rais Uhuru Kenyatta akiongoza njia kwa kuomba msamaha na hata kuwapa pambaja waliokuwa mahasimu wake wa kisiasa miezi michache tu iliyopita.
He accused me of having insulted him. I also told him he also insulted me. He called me Kimundu Muguruki. Apologize.
Mr. President, I thought you were going to do this on all our behalf.
Lililokuwa dhahiri hata hivyo ni kwamba haikuwa rahisi kwa naibu rais William Ruto, japo baadaye alitii amri na kukumbatiana na Raila Odinga. Maombi haya ya 16 yaliyoleta pamoja viongozi wa nyadhifa na hadhi tofauti pamoja na wale wa kidini, lengo kuu hapa likiwa ni sharti Kenya ishikane.
We started our journey with the idea of bringing people together to end violence, to end bloodshed. This journey is a journey that I am hoping will even be strengthened by working closely together with my brother Raila and all the leaders of this country.
Never again shall a Kenyan deprive a fellow Kenyan of his birthright because of election. And we will also fight corruption together. This is the meaning of the handshake. And we are committed to ensure that the handshake and the MOU that we signed shall be completely implemented to the letter.
Na huku viongozi walipokuwa wakiendeleza ajenda ya dhifa ya kitaifa Nairobi, gavana wa Bomet Joyce Laboso naye alikuwa na maoni kuhusu yaliyojiri, akitaja hatua hii kuwa ya unyenyekevu mkubwa.
We also support the handshake. I see the handshake has also now transformed into a hug.
Kauli sawia na hiyo ikitolewa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho aliyetangaza kuwa yuko tayari kufanya kazi na Rais Kenyatta.
Initially, we were skeptical on the visit of President Uhuru in this region, particularly in Mombasa County. But now we're looking forward for his visit in Mombasa because of building bridges, really.
All of us are committed to having a united, peaceful, prosperous country.
Kinachosubiriwa na Wakenya wengi sasa ni kuona iwapo haya hayatakuwa maneno matupu. Kazogunga, Citizen Nipashe.